Mwezi huu wa Valentine kuna wengine wanaweza kuingia kwenye hatari. Leo nataka nikuepushe hatari moja tu ya kuangukia kwenye mikono ya ex wako. Yes, yupo ex wako mmoja amemiss uwepo wako, ila hana mpango wa kuwa na wewe. Anachofanya ni kutaka kupasha tu kiporo kisha asepe. Anajua alikuacha ukiwa unampenda, kwa hiyo anataka kukutumia tu. Yeah. Mtu wa aina hii anapoleta ukaribu usio wa kawaida kwa sababu eti ni kipindi cha Valentine au kwa sababu amekosa mtu wa kutoka naye, lazima ujiulize alikuwa wapi siku zote hizo? Je, anataka mrudiane? Ifike mahali usikubali tu kuwa kipozeo cha maex wako. Yaani maex wakivurugwa na wapenzi wao eti waje kupoza hasira zao kwako. No. Thamani yako ni kubwa mno. Unastahili uwe na mtu ambaye anamaanisha kuwa na wewe, ambaye akisema I love you anamaanisha, ambaye akisema you are my Valentine anakuwa kweli inatoka kutoka moyoni mwake. Sio anakuthamini tu pale anapogombana na mke wake huko au na mpenzi wake. No. Alafu nikwambie kitu, nikwambie jambo moja la mwisho kabisa. Ex wako anapotaka kurudiana na wewe, jiulize, je, kilichomuondoa wakati ule anakuacha kimeisha, kimekufa? Maana kama wewe ni yule yule na una tabia zile zile, haujabadilika, basi uwe na uhakika kwamba mtaachana tena. Haturudiani kwa sababu tumemisiana, no, ila tunarudiana kwa sababu kilichotutenga, kilichotufanya tuka break up, kimeshughulikiwa, kimeondoka, upo hapo. Kwa hiyo mimi niseme katika mwezi huu wa malavidavi, sipendi kusikia kwamba umefurahia mahusiano halafu mwezi wa tatu tena unaanza kulaani mapenzi, unaanza kuhuzunika, unaanza kulia. Kumbe tatizo ni kwamba hukushirikisha ubongo wako vizuri kwenye maamuzi. Kwa hiyo japokuwa ninafahamu mapenzi ni upofu, ni kweli, lakini usiache kutumia akili angalau za kujiongeza tu.